Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 28 mwezi wa 4 2026 saa 7:30 mchana huu tumekuja kumtembelea mzee wetu, shekhe wetu Mzee Ismail maarufu, mzee wa Masjid Nungwi, lakini ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini pia ni mshauri wa mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa ya Tanzania UMATA. Alhamdulillah, tumekuja kupata ushauri wake hapa sasa hivi. Amekuja Dar es Salaam, ni neema kubwa kwa ajili yetu. Mzee Ismail amefanya kazi kubwa sana na anaendelea na kazi kubwa, na kwa umri wake, mafumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema kwamba mtu anapofika miaka 80 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha malaika kwamba waache kuandika madhambi yake, lakini pia yale aliyokuwa ameyafanya huko nyuma Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi yake yote. Lakini pia malaika kuandikia thawabu, anaambiwa aendelee kuandika thawabu. Kwa hiyo madhambi yanasimamishwa, thawabu zinaandikwa. Lakini akifika miaka 90 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa huyu ni mgeni wangu katika dunia. Kwa hiyo anakuwa anahifadhiwa, anatazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwamba mgeni wake. Mzee Ismail mashallah kashapita 80, sasa hivi anakaribia 90. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwekee mzee wetu, ampe umri mrefu na afya njema, lakini vile vile amwezeshe kufanya kazi zaidi na zaidi. Jazakumullah khair.